So hawa wanawake wawili, hiyo ndo shida iko kati yao. Yaani the common denominator ilikuwa ni umalaya, lakini mmoja aliomoka na mwingine hakuomoka. Hiyo ndo competition na wivu yenye iko hapo. Wacheni niwaelezee, sababu kuna watu wenye hawajui. Sawa. So the reason why they are bickering like age mates is because one thing brought them together na wakaji, yani they are peers kwa kutega. Sawa sawa, they are peers kwa kutega na wanajuana, kwa sababu unasikia huko Mombasa walikuwa wanajuana na mamienendo zao, lakini mamienendo zao za kujuana zote ni kwa kutega. But mmoja alibahatika akapata mmoja akaomoka.
Ati Akothee alichamba Nyako leo. Akothee ni takataka ya kwenda wapi hiyo? Ni ghasia ya kutoka wapi?
Wewe unaia bosi.
Sura yako inafanana na matako yangu plus all your children. Uko na kothi rach, kothi rach. Inyuolo nyithindo masura wako na sura ngumu kama matako yangu. You can't match my class, piece of shit. Hakuna mtu amewahi kukuambia umezaa mpaka mixed, wanaka kama wheelbarrow na masufuria takataka hii. Una harass nani wewe nugui? Uko na pesa? Pesa gani unatupigia pa kelele usiku na mchana? Uko na pesa? Kao pesa goisoe pieri guok. Abro yanyi fungua live kaende kaende chietho kinyi sura kama sewage. Kuna pesa gani?
Case closed. Tukizima hii live, go and collect your long sleeved ugly looking like kinembe, na kuanzia sahii anza kupaka mafuta na utoe hiyo filter ndio kuja kuita watu hapa sura personal. Anyisi gogwalo machiko chiko karabuon. You dare call my long legs at long legs? Wewe mwenyewe una accept niko na long legs kama giraffe. That's my selling point. Look at the house my kids, my family is living in. We can't compare the two, baby. I'm far. I'm very, look at where I am. Kama ingekuwa ni wewe saizi ungekuwa unaumwa matako pale kwa nini, because that is your Kaduk Nyamonge. Tuko kodwa bwana. Ni paro ni ji oluori, ng'ama oluori onge ati huyu mwanamke amenikalia kwa kichwa. Kwa kichwa wapi? I'm not in the same level with you. If you don't admire me, stop following me. Don't talk about me. Ignore me. Do your things. I just asked one question. Ask one question the other day. On my graduation, you are busy telling people, "Mumeona graduation, mumeona graduation." Do you have a degree? Do you? Hata sasa nang'ang'ana CHRP
Kuna miaka ikifika tu mtu unaamua tu kutulia, ukule life ama uenjoy life to the fullest ama uenjoy whatever you have invested rather than kuingia social media kubishana bishana na kurushiana maneno. I don't know nini inakuanga with this our elder women. Ni kama sisi wanawake kuna rika yenye ukifika tu hivi akili ina kidogo tu, akili ina slide kidogo tu, unakuwa ni kama kidogo ujielewi eh. Kwa TikTok tulikuwa na yule mwingine wa kuita watu masikini, pua. Huyo naye bado tu hajanyamaza, ni kubishana na watu wadogo. Sahii tuko na Nyako na Akothee, wanatusiana hadi wanatusi watoto wao wenyewe. These people si wasichana. Mimi naye msiwezi kuja hapa niseme ati oh, huyu alikosea. Wanafanya vizuri sana because mimi hata sijakaribia miaka zao. Hmm? Akothee na Nyako ni rika moja. Hawa watu ni rika moja, ni tribe moja. Ukiangalia life zao somehow ni kama zinafanana. Life zao ni kama somehow zinafanana. And kukuja on social media kushinda kila wakati wakirushiana midomo na kutusiana is something yenye anashangaa sana because mama mzima utatoa wapi nguvu ya kuambia mama mwingine mzima kama wewe ati watoto wake ni sura mbaya kama sijui matako zako eh? Sijui kama wadhok, sijui kama nini. Mnatoa hiyo nguvu wapi? Hmm? These are the people ati mnasema mtegemee kwa society, ati umeoleka unataka kwenda kwa mamako akupee maadvice. Ndo hao kina mama zenu. The other day nilisikia Nyako akisema kijana wake ameoa sijui huyu sasa ni mother in law to someone. I'm shocked.
I'm shocked. Ladies, we can do better. Like sometimes mtu kunyamaza ni better. Hapa hata sio mama wanafaa kuwa kwa social media. Ati wakibishana, no. Kuna a lot of elder women wenye wako social media but for different things, not kubishana na matusi mingi mingi. And Nyako tangu ile siku alianikwa. Nyako tangu aanikwe na mtu young kumuliko. Tangu Nyako aende akanyongeshe mtu mdogo kumuliko na aanikwe. Nyako hafai kuwa anaongea hata kidogo. Hata kidogo. Because imagine ukisema watoto wa mtu wanafanana kikitu yangu, na hiyo kikitu tuliona venye ilikuwa inafanana. Imeonekana like hata huyo mtoto ataenda afikiri hivi aseme, "He, mimi sifanani kama ile kitu ya Nyako bwana, sifanani." Tangu Nyako aanikwe uchi wake ni mtu anafaa kuwa amenyamaza sana. Na tangu Nyako aanikwe ni kama kuna waya ya akili iliachilia kidogo. You can all agree with me wenye mmekuwa mkifuatilia Nyako. Tangu Nyako aanikwe sahi hata kuachilia maneno hata afikirii. Anaweka vitu zingine kwa social media zenye hata hazifai kuwa. Tangu aanikwe uchi, Nyako amebadilika sana. Nyako amebadilika sana sana tangu aanikwe uchi. Na the best anaweza fanya ni kutulia, kuacha kushinda akitusiana and all that bwana. Miaka zake hazimruhusu. First amejibetray, miaka zake hazimruhusu. Hazimruhusu hata kidogo. Hazimruhusu hata kidogo. I don't know anything about Akothee but Nyako tangu aanikwe uchi, watoto rika ya watoto wake ama wajukuu wake waview mwili wake, uchi wake. Nyako should be quiet by now. Hafai kuwa hata anaongea hata kidogo. And I'm not trying to shame Nyako ama nini, but no. Anafaa kujaribu kukua silent because no. Already tushaona ajiheshimu, already tushaona amefika miaka zake hizo zote za uzeeni na bado anategemea kisusu kujiuza. Na hivyo ndo wana survive. Hafai kuwa anaongea. Nyako mtu ukienda kwake, ulifika aje? Nilienda kwa mganga nikafanyiwa hivi, nilikulwa na mganga huku nyuma, sehemu za nyuma za besi. Mtu ukienda hivi anakupea advice tu ya kukuliwa, kuenda kwa mganga. Huyo si mtu anafaa kuwa anaongea. Na next time niko sure watoto wa Akothee walifeel vibaya. Next time mkitusiana, wachaneni na watoto. I know watoto wa Akothee sahii ni watu wazima, but wachaneni na watoto because those kids wako na standards hata kuliko Akothee. They have standards. Wamejisetia class. Wako na respect hata kuliko Akothee, kuliko Nyako. So bwana, we should, in fact watoto wa Akothee we respect them more than mama yao. Mimi nikiwa one of them, for me. Wana kwanza mwenye alioleka ni huko France, I respect watoto wa Akothee more than mama yao Akothee. Juu Akothee tumemzoea kwa mitandao, anaenda pale sijui amevaa nguo aje, sijui amefanya aje, tumemzoea na venye anaongeanga, but watoto wake we respect them more than, I respect them more than mama yao. So kama kuna mahali ifai kufika ndio unatusi yao watoto, hawa unawafikia aje? Unawanguza aje? We should all agree, hata kama Akothee alikuwa mbaya aje, hata kama alitolewa block na kujiuza venye mnasema sijui nini, we should all agree that Akothee amelea watoto wako na heshima. Amelea watoto wako na heshima more than au kina Nyako. Sijuzi tumesikia Nyako akitusiwa na mtoto wake. Si tumesikia Nyako ameshindwa hadi na mtoto wake, sijui Saradi ameenda sijui kulelewa wapi. Si analetanga kwa mitandao? Si umesikia venye anatusingi yao kasichana? Umesikia venye anaongeanga na Robini wake sijui nini nini. Akothee amelea very respectful kids. I don't know about the boys. Juu hata wale ni kama si wa Kenya, but wasichana wakiwa watatu, Nyako hapo apewe tu, Akothee apatiwe tu 100 over 100 kwa kulea hawa wasichana. So hiyo ni kitu hatuwezi deny. Zingine mkiongelelea, wale watoto wamejibebea respect kuliko yenye Nyako ako nayo, yenye Akothee ako nayo, heshima wako nazo kuliko hata Hawa mama wawili wanabishana. So mkibishana, tuende tu midomo kwa watoto. Otherwise tunaenjoy sana maudaku zenu, we are enjoying every bit of it. Endeleeni, keep going, but watoto kina Vasha, kina nani, kina whatever, watoeni Rubebi, sijui yule mwingine wa huko majuu anaitwa aje, mwenye ameoleka na huko France, Benin anaitwa aje? Watoeni watoto kwa midomo, kusema kweli.